Kuna watu ambao wanajiuliza hii safari ya kuanzisha redio hapa Igurusi ilianzia wapi?
Safari ya kuanzisha kwa redio hii ilianza nadhani mwaka 2014, ambapo tulipata maono ya kuanzisha kituo cha redio mahali hapa. Lakini ukirudi nyuma kidogo, mwaka 2007 na 8, maono ya kuanzisha redio yalikuja ndani yangu, lakini sikuwa najua natakiwa kuanzisha wapi kituo hiki cha redio mpaka ilipofika mwaka 2014. Hapo ndipo sasa nilijua kwamba kituo hiki cha redio kinatakiwa kuwa hapa Igurusi.
Ni maono ya kiroho ama ni kwa sababu umeshawahi kufanya kazi kwenye hii tasnia ya habari ukapendezwa na namna ya uendeshaji ama ni kitu gani?
Ni maono ya upande wa kiroho. Ni sauti kabisa ya Mungu ambaye alizungumza na mimi kwamba tunatakiwa kuwa na kituo cha redio kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kuanzishwa kwa redio hii kuna tafasiri kubwa zaidi upande wa ulimwengu wa kiroho. Kwa unaweza kusema kwamba ni sawa na maandiko yanavyosema kwamba Mungu alitujua tangu hata kabla ya misingi ya dunia haijaumbwa. Kwa hiyo hata Shammah FM Mungu alijua kabla hata ya mimi kuzaliwa kwamba kutakuwa na kituo cha redio kinaitwa Shammah FM.
Malengo hasa kuanzisha hii redio Shammah ni yapi?
Lengo letu kuu kabisa ambayo ndio maono makuu ya kituo hiki cha redio, tunatamani kuona watu wanaishi katika viwango vya maisha ambavyo vimekusudiwa na Mungu. Kila mtu kwenye hii dunia ambaye amezaliwa na naishi, kuna viwango fulani vya maisha ambavyo Mungu amekusudia yule mtu aishi. Kinachokuja kuleta changamoto ni kwamba shetani anadanganya watu na kuharibu mipango ya watu kwenye maisha. Mfano, wewe unaweza kuwa umeletwa na Mungu duniani ili uwe labda mwalimu au mwimbaji na mfanya biashara mkubwa, labda uishi maisha mazuri, lakini adui anapenda kudanganya ili mipango ambayo umepangiwa na Mungu isikamilike. Mfano, tunaona kwenye neno la Mungu mpango wa Mungu na kusudi la Mungu juu ya mwanadamu ilikuwa mwanadamu aishi katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Lakini tunaona shetani alienda akamdanganya mwanadamu, akaharibu mpango wa Mungu. Sasa hata kwetu leo kwenye maisha yetu iko hivyo hivyo, kwamba shetani anaangalia huyu mtu amezaliwa hapa duniani kwa ajili ya kitu gani, basi anaangalia namna ya kumdanganya ili amharibie kwenye mfumo wake wa maisha. Sasa lengo na maono ya redio yetu ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika viwango vya maisha ambavyo vimekusudiwa na Mungu kwa kutoa elimu na mafundisho ya kiroho ambayo yatawaamsha waone kwamba kumbe nina wajibu wa kumtafuta Mungu kufikia level hii ili niweze kuyaishi maisha ambayo yamekusudiwa na Mungu.
Tumewahi kujifunza hapa kuhusiana na neno la jinsi Mungu anavyosema na wanadamu. Anasema na kwa njia tofauti tofauti. Na Mungu anaweza akasema na mwanadamu na mwanadamu asielewe kwamba Mungu anasema na yeye, anamwagiza kitu afanye kitu fulani na ikamchukua muda sana. Kwako ilikuchukua muda gani mpaka kuelewa kwamba haya ni maono kutoka kwa Mungu?
Mimi naweza kusema kwamba kwanza nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji, babangu mchungaji. Kwa hiyo nimekuwa kwenye misingi ya neno la Mungu. Lakini ilipofika mwaka 2006 pia nilikuwa naweza kujielewa na kujisimamia zaidi katika upande wa kiroho, na naweza kusema kuanzia mwaka huo nilianza kuona kwamba nina wito wa kumtumikia Mungu. Nilikuwa naweza kwenda kuhubiri, nilikuwa naweza kuomba sana kila wakati kumtafuta Mungu. Sasa ile hali ilinifanya kuelewa ni namna gani Mungu anazungumza na mtu.
Mfano ambao ulinifanya kabisa kuelewa kwamba Mungu alitaka maono haya radio yafanyike kupitia maisha yetu ni pale ambapo nilipata nafasi ya kwenda kusoma kuhusiana na mambo ya radio kwenye mazingira ambayo sikuwa na uwezo hata wa kujilipia ada, wazazi hawakuwa na uwezo wa kunilipia ada, lakini Mungu alinitengenezea njia ambayo iliniwezesha kusoma zaidi zaidi. Sasa baada ya kusoma alinipa uweza, tuseme ni kipaji cha kuwa fundi wa mambo ya redio, tena katika kiwango ambacho ni kikubwa, hata mimi mwenyewe sikutarajia, maana nilipata watu wa kunisapoti, maeneo ya kujifunza kuongeza elimu ya masuala ya ufundi, mpaka ukafikia wakati ambao redio kwangu sio chochote kwenye eneo la ufundi, kwa maana ya kwamba ninaelewa mchakato mzima kuanzia namna unavyofanya maombi serikalini, na sio tu kwetu hapa. Tumesaidia redio nyingi kuanzishwa, naweza kusema ni zaidi ya redio 20 Tanzania, na nyingi zinafanya mambo ya kiroho kwenye mikoa mbalimbali. Zote zimetokea kwenye ujuzi ambao Mungu alitupatia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ishara au alama ya kwamba Mungu hakunipa ujuzi wa mambo ya redio kwa ajili ya kuwasaidia wengine tu, bali ni kwa ajili pia ya haya maono. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sauti tosha ya kuelewa kwamba Mungu alitaka yaanzishwe Radio Shammah.
Hii Shammah maana yake nini?
Shammah tunaweza kusema kwamba unaona kama tunavyosema kwenye redio, tunasema kwamba Shammah, Mungu yuko hapa. Shammah ni jina la Mungu. Shammah ni jina la Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema tafasiri yake tunasema Mungu amenihurumia au Mungu yuko hapa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tukisema Shammah FM maana yake ni sawa na mtu akasema radio Mungu yuko hapa, ni sawa kabisa. Maana yake ni kwamba radio hii ipo kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu ili wafikie viwango vya maisha ambavyo vimekusudiwa na Mungu.
Tungependa pia kufahamu mchakato mzima mpaka kufikia kutafuta eneo, kulipata eneo Igurusi mpaka kukamilika.
Kupata eneo tulipata nyuma kidogo, nadhani mwaka 2016 kama sikosei, au na 17. Eneo tulipata kwanza, hatukuwa tunatafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa redio. Hatukuwa tunatafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa redio. Tulikuwa na chuo pale Mbeya cha uandishi wa habari, kilikuwa kinaitwa Digital Technical College of Tanzania. Tulikuwa tunafundisha kozi za uandishi wa habari kwa ngazi ya cheti na diploma. Sasa tulikuwa na malengo ya kukipanua kile chuo, aidha kiende mpaka kufikia chuo kikuu. Kwa hiyo tulianza kutafuta maeneo kwa ajili ya ujenzi wa chuo. Tukaja, nakumbuka namna ya upatikanaji wa hili eneo. Kwanza tulikuwa tunatafuta eneo sehemu inaitwa Itewe, ni baada tu ya Mbeya pale, ukipita zile kona kona kali pale, mji unaofuata ule wa kwanza au Inyala. Tukaenda kutafuta eneo kwenye yale maeneo hatukupata. Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka Dar es Salaam narudi Mbeya. Nilipofika ya maeneo ya Igurusi nilisikia kabisa sauti inaniambia kesho urudi uje utafute kiwanja hapa. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kesho yake Jumapili nilirudi, nikamtafuta mwenyeji hapa, nikapata dalali moja akanipeleka eneo fulani, wanasema ni kwa masista, ni mbali kidogo na hapa. Akaenda akanionyesha, kweli kulikuwa na eneo kubwa, lakini nikamwambia hapana, sio hapa. Baadaye akatuleta akasema kuna eneo lingine huku, twende tulione. Tulipofika tu nikamwambia ni hapa hapa. Basi akatuunganisha na mmiliki wa eneo, tukazungumza naye. Hakukuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, tukakubaliana. Lakini kitu ambacho nakumbuka, kuna siku mmiliki wa eneo aliniambia, wewe unasali? Aliniuliza, unasali? Nikamwambia ndio. Akasema ndio maana kwa nini umepata hili eneo? Nina uhakika kabisa ni kwa mpango wa Mungu, kwa sababu tulivyomaliza kuelewana na wewe, kuna watu wengine walikuja na walikuwa na bei nzuri zaidi kuliko wewe. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo tulivyo Lipata eneo. Sasa tulivyoendelea, mimi nilijua eneo litakuja kujengwa chuo kwenye akili zangu, lakini baadaye maono ya redio yakaanza kuja kwa sauti sasa, na redio ianzishwe wapi? Ndipo hapo ulipokuwa mtihani mkubwa, kwa sababu ukiangalia Igurusi sio mji ambao umechangamka, na iliko redio ni sisi ndio tumekuja kuwa wa kwanza kuwa kwenye haya maeneo.
Na ndo maana kuna watu wanakuwa wanajiuliza, redio nyingi tumezoea ziko mjini, kwa nini Igurusi?
Ni kweli kabisa, hapa ni sauti ya Mungu ilisema kabisa kwamba redio inatakiwa kuwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo mimi sikuwa na kwanza, nilibisha, kuna wakati nilimpinga Mungu, nilibisha kwamba hatuwezi tukafungua redio hapa Igurusi, itajiendeshaje? Matangazo tutapata wapi? Kwa nini tusiweke hata Mbarali mjini, labda Ubaruku au Rujewa au Mbeya mjini? Lakini sauti ilisisitiza kwamba redio inatakiwa kuwa hapa Igurusi. Kwa hiyo tulichofanya ni kutii sauti ya Mungu basi. Baadaye tukaanza utaratibu wa kujenga hapa na baadaye redio kuanzishwa hapa. Nayo ni katika neema tu za Mungu, kwa sababu kwa muda wa kisheria ukipewa kibali cha kuanzisha redio, wewe unapewa mwaka mzima utengeneze kila kitu malize. Ukifeli unaweza ukaomba tena miezi 6 au mwaka mmoja. Kwa hiyo sisi ule mwaka wa kwanza uliisha hatujafanya chochote na wala hatuna dalili ya kufanya chochote. Lakini ulipoanza ule mwaka mwingine tukaona Mungu sasa anafungua milango na mambo yanakuwa mepesi mpaka tukawa tumemaliza.
Kitu ambacho tunataka kufahamu pia, mapokezi ya hii redio baada ya kukamilisha ujenzi tayari kwa ajili ya kurusha matangazo na baada ya uzinduzi, mapokeo yalikuwaje kwa wananchi?
Mapokeo yalikuwa ni mazuri tu kwa sababu unaweza kuona kupitia mchango wa maoni ya wasikilizaji kwenye vipindi mbalimbali, na kama ambavyo umetusikilizisha sauti fulani kabla ya kuanza kuzungumza. Nadhani huo ndio ulikuwa mtazamo wa namna redio ilivyopokelewa. Ilipokelewa vizuri tu. Tumepiga hatua kubwa sana ndani ya miezi michache, kwa sababu tulianza na mitambo upande wa Igurusi tu huku, ambapo redio yetu ilikuwa inasikika zaidi Igurusi na Mbarali, Makambako kidogo na kuelekea maeneo mengine. Lakini upande wa Mbeya redio ilikuwa haisikiki kabisa Mbeya na maeneo mengine. Nimewahi kusikia mtu mmoja anasema kuna karedio pale Igurusi hakafiki hata Mswiswi. Ile neno liliniuma sana. Liliniuma sana, nikasema Mungu, yani sisi ndio wakuitwa hivyo, redio haifiki hata Mswiswi. Maana kutoka hapa kwenda Mswiswi ni kama kilomita 10 sijui. Basi tukamwomba Mungu akatusaidia, tukaweka mitambo mingine Mbeya ambayo ndio sasa inalisha eneo kubwa. Wasikilizaji hawa wengi unawaona sasa hivi wanapiga simu kutoka maeneo ya Chunya, sijui Songwe, sijui Tukuyu wapi, ni wanalishwa na mitambo ambayo ipo Mbeya. Hatukuishia hapo tena, Mungu akatusaidia. Sasa hivi tuna mitambo mingine tena Kyela ambayo itaanza kufanya kazi muda wowote, ambayo nayo sasa itakuwa ni Kyela nzima na wilaya, mfano kama wilaya ya Busokelo itafikiwa, kuna maeneo kama ya Matema, kuna baadhi ya maeneo ya Malawi pia yatafikiwa. Lakini pia hatuishii hapo tu. Tuna mpango tena wa kuomba kuongeza mitambo mingine Tunduma. Pale Tunduma tunafika, lakini nataka tufike vizuri kwenye simu, watu waweze kutusikiliza kwenye simu kwa utulivu zaidi. Kwa hiyo tuna mpango huo. Upande wa changamoto ambao tunaweza kusema sisi ni changamoto kubwa sana inayotusumbua sasa hivi ni kwamba wasikilizaji wetu wengi wanaosikiliza wanaonyesha kuipenda redio na kwamba inaonekana redio ina msaada kwenye maisha yao. Lakini tunachokiona ni kwamba watu wengi hawajaifahamu Shammah bado. Watu wengi hawajaifahamu Shammah bado. Kwa hiyo hii ndio changamoto yetu kwamba tunatakiwa tuhakikishe watu wote wanaifahamu Shammah ili waweze kusikiliza. Ndio maana tulikuwa na kampeni ile ya hashtag amesema msikilizaji mmoja.
Mwambie mwenzio.
Na sasa tunataka kuanza kampeni nyingine ya namna hiyo, ni kubwa zaidi. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu Wanaifahamu radio zaidi ili iweze kufanya kazi kama ambavyo maono tulivyozungumza hapa.
Maadhimisho haya ya siku ya redio kimataifa, haya maadhimisho yana umuhimu gani hasa katika taasisi hizi za redio, lakini pia kwa wasikilizaji ambao ndo wadau wa redio?
Siku hii ni ya muhimu sana kwa sababu inatuonyesha umuhimu wa redio kwenye jamii, kwamba inarahisisha mawasiliano, watu wanapata taarifa na mafundisho mbalimbali yanayohusiana na maisha.
Sasa hivi kuna mabadiliko sana ya sayansi na teknolojia kiasi kwamba habari nyingi unaweza ukazipata kwenye simu muda mfupi tu. Haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanaathiri vipi redio?
Ni kweli kabisa teknolojia inaleta ushindani kwenye redio. Zamani chombo cha mawasiliano kilichokuwa na nguvu sana ya kusikilizwa na watu wengi ilikuwa ni redio. Lakini baada ya kuja teknolojia ya mtandao, mitandao hii si WhatsApp, Facebook na nini, imekuja kuchukua nafasi ya kwanza na kuiondoa redio kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo huo tunahesabu ni kama ushindani na ni changamoto pia. Lakini tunasema ya kwamba kila kitu unaweza ukakabiliana nacho au ukaadapti kulingana na mazingira ukaendana nacho. Ndio maana sasa hivi redio yetu unaweza ukaipata kwenye mitandao. Na bado sasa hivi tunaweka mambo yetu sawa, tutafunga kamera humu, vipindi vyote vitakuwa vinaweza kuonekana moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya adaptation kuendana na teknolojia inavyotaka. Tunataka kufunga kwanza hii Mbeya nzima. Hii Mbeya nzima tunafunga nini? Tunafunga usikivu. Yaani hatutaki uwe sehemu yoyote ya mkoa wa Mbeya ambapo hauwezi kuyapata mawimbi yetu ya redio yenye nguvu, sio ile mpaka unyoshe antena, sijui bembelezo ukae dirishani, hayo hatutaki. Kwa hiyo tunataka tumalizie kwa Tunduma. Tukimalizia kwa Tunduma tayari tutakuwa tumemaliza kwa Mbeya. Baada ya hapo sasa tunakuja na programu ya mikoa yote ya nyanda za juu kusini, mikoa yote iliyo kanda ya huku, mkoa mmoja mmoja. Hiyo itakuwa ni programu ambayo tutaanza kuitekeleza ndani ya miaka 5 ya uendeshaji ya kwanza. Tutahakikisha tumepata hata mikoa miwili au mitatu kwanza. Lakini lengo tutakuja tumalize hii kanda. Tukimaliza hii kanda tunaanza nchi nzima kwa ujumla. Ndiyo maono yetu.
Una lipi la kuambia wadau na wasikilizaji wa Shammah FM Radio?
Mimi nina ombi moja tu kwa msikilizaji, moja tu, kwamba wewe ambaye unaona kabisa Shammah FM imebadilisha kitu kwenye maisha yako, imekusaidia kitu kwenye maisha yako, tusaidie, mwambie na mtu mwingine. Ina maana leo hii msikilizaji anayetusikiliza akienda kumwambia mtu mwingine, tutakuwa tumeongeza wasikilizaji kama hawa wanaotusikiliza. Hilo tu ndio ombi langu kwa msikilizaji, tusaidie kumwambia msikilizaji mwingine habari njema kuhusiana na Shammah FM.